Sasa buda, hii mazee, story ya kubeba award si ni mzito, ni kama MC, ni kama governor kutafuta votes Kiambu.
Mhm. Mazee. Lazima ung'ang'ane bro.
Unasikia hii award nilitoa Nairobi County nikaleta Kiambu County, kumbe hii ni international, mimi sikuwa najua.
Iko fiti bro, iko fiti sana.
Sasa hey, buda nikwambie, unataka kuiona?
Eh. Hebu nione. Eh. Hebu niangalie bro.
Mimi sasa nimewekewa show ingine hapa mzito, eh? Inaitwa hebu soma hiyo jina by eh?
Hey, Fusion Face. Hii kali bro. Hii ni noma.
Nimewekwa ati mimi ndio main what wanaitangwa aje? Contest ama inaitangwa aje?
Watu wa hao wote bado una nini?
Kuja kuperform.
Hao wote.
Ai.
Kai.
Sasa hey, mazee kubeba award si mchezo bana.
Nataka fiti. By the way, si jokes.
Mimi nilidhani ni ka jokes, but kuna msee mmoja aliniambia hii kitu unavotiwa hapa si mchezo, ni serious.
Mhm.
Sababu kulikuwa na wasee wako Qatar. Qatar. Hata sikuamini kuna wasee wanavoti wakiwa Qatar na walishindwa.
Naona itakuwa Oktoba hii mwezi wa tarehe 11, si ndio?
Wewe wachana na story ya tarehe 11 bana.
Mm.
Mimi naongelelea hii award ilikuwa moto pasi bana.
Wacha.
Hai! Sasa mimi sikuwa niko sure ati nitawin. Nilienda niko vitu zangu nimepiga vitu zangu vi serious. Kwanza kufika nje ya gate nasikia kuvomit, kutapika.
Lakini unajua kwa nini?
Alafu nikauliza Mungu wangu, nasikia kutapika saa hii na kule mi sijui kama nina win na kama nita win nitaingia stage nikiwa aje.
Mhm.
Funny thing, unajua huyu mzee alikuwa pia contestant
Unajua
Wa huko baba na akashindwa.
kwa Baba. Baba.
Oh, ndio maana alikuwa kuna mzee alikwambia unipigie, akakupigia simu, ni huyu anasema mimi natumia dumba.
mimi mazee, wacha nikwambie kitu moja, vitu mingi zimeangusha talent zetu, zimeangushwa na vitu, mambo mingi kama hizi ma drinks, hizi ma drunks ambazo tunatumia.
Ati
Zimetuangusha sana bro.
Ni kweli.
Oh, no, okay, but for me haijaniangusha because you know I'm not drinking.
Unajua kwa nini?
Me, I'm drinking for fun. Like silewi, you know?
By the way, inaweza kwenda kurudisha nyuma na hujui.
Ile unajua
Inaweza nirudisha nyuma but mimi najielewa.
namba 2 pia na pia nafaa unaangalia wale ma friends ambao na wale ma friends wako ni wageni.
Sasa wasee wanatafuta picha yangu kwa hii kitu waioni, sababu wako wana expect ati mimi naweza vaa, naweza
Hawajakuzoea na suti, unajua wamekuzoea kwa mtaa na maarafat, kwa shingo, digaga,
kwa anatafuta kanywele wakaoni kuna dem fulani ameficha hapo.
marangi rangi.
Sasa unajua mimi sikuwa nashika ati by the way mimi sikujua umetoka Ngadi. Mimi nilikuwanga nikiishi D phase 2.
Ai, Giraffe ni rapa, hata kuna YouTube channel.
Rapa gani? Hebu rap.
Ah bro, heri kwa tu vipi
Anaweza angusha mistari mbili tatu.
Dandora LOVE ndani ya Hip Hop City.
Wakina Saka, yaani wakina Saka.
Akina Zaka.
Zaka. Hata alinyonga dread, alinyonga dread wakamba wawili wako.
Na wale Wakamba wawili wako.
Wa.
By the way, mzee ni
Kamba wawili.
Na kama hako
Mkamba, Wakamba wawili.
Kama ni na maji.
na hao sio walikuwa wanajitanga mashifta Keishaka.
Mashifta ni ya Keishaka. Keishaka ni msee wa kwanza kwa kushika mic kurap Kenya.
Oh!
Ai,
Keishaka ni msee wa kwanza kushika mic.
Wewe unajua nini?
wacha.
Ai. Si utafute. Mimi kwa Keishaka.
Kichaka.
Kala mashaka.
Ndio alikuwa kwanza kushika mic.
Mashifta. Aya, rap. Msee. Wa kwanza.
Sasa hii kitu mimi hata sikuwa najua ati mpaka
Hey,
Huyu mzee apate heshima yake.
hadi Beni wa Malaini ako by the way hiyo siku nitaenda na hiyo trophy. Sababu naambiwa hii trophy nimetoa county nimetoa Nairobi County nikaileta Kiambu County. Kiambu County. By the way nishukuru tu mafans wa, yani wanyo walinivotia mazee, mlifanya kitu.
Hiyo ni morali bro.
But kakitu
Kubeba award ka hiyo si mchezo by the way.
si ndio?
Ah, hiyo si joke.
Ilikuwa international ama ilikuwa East Africa?
Hii ni international. Ilikuwa na wa Nigeria, wa TZ, UK, Switzerland, America.
Sababu Aya. Mimi nilijua wase wawili, mmoja wa Qatar, niliambiwa huyu mzee unamuona hapa ni wa Qatar. Nikamuuliza ati Qatar? Anachezanga nini? Mugithi. Kai, mimi niko zile za ha? Kwani mimi ninafanya competition na wakina nani bana?
Ilikuwa gori.
Sasa wewe unajua msee mmoja tu ndiye aliniambia SWAGG ARTIST ni aje poa. Unajua hii kitu unavotiwa hapa Hii ni serious. Hii ni si mchezo bro. Hii itakupeleka far. Hadi mpaka saa hii nisha win. Kumbe nilikuwa nangoja la quiz.
Nimewekewa mzinga mbili, mtu wangu sijai kunywa pombe kama hiyo. Unajua nimezoea kukunywa pombe na dilute.
Eh.
Niliweka hivi kwanza kilifunguliwa kimzinga, nikafungua.
Ulikuwa umezoea kunywa mavitu hata zieleweki.
Nikaweka kwa tumbler hivi, nikaonja. Nikashinda. Nikaipiga wa. Nikaweka budu budu budu, nikaweka tena wa. Hii ni kaa juice bana. Na ni mzinga.
Eh?
La Queens, manager wa huko anaitwa Mwangi. Nimeingia kuangalia game, nilikuwa naangalia ka screen hapo, ka game ilikuwa ya Man U na Arsenal hiyo siku. Nikasikia tena, nikaenda kuchungulia hivi, mi hata sina copy. Kumbe nilikuwa nangojewa. Nikasikia MC na DJ wanasema SWAGG Artist ndani ya nyumba aka Kolondeng, the big one, the biggest, amechukua Mwamba Award, ameleta kutoka Nairobi, ameleta Kiambu County ambapo mali anaishi ni Mwihoko.
Ulikuwa una watch live.
Mwihoko. Kumbe mimi sikuwa najua bana. Ukiwini kitu ujuangi, ukiingia stage ujuangi kumbe umemulikwa tayari.
Bwana ni kweli. Kweli.
Natokea hivi nimeshuka stage, kwanza ni tuk tuk, nimeshuka. Hey, SWAGG Artist tumekuwa na life life. Nikashindwa rada. Mi hata kwanza niko vitu nimekula vitu zangu kwa sababu nilikuwa na pressure ya like mazee nikisikia jina yangu ijatajwa pale itakuwa aje bana. Unajua ni kama venye unasikiaga governor ameangalia votes pale, lakini siku ya kutajwa na kupewa certificate, unajua hiyo ndio saa unajuanga hiyo ni real.
Ni kweli kweli.
Ndio shike ile kitu. Hey, niliona nimeletewa, nimetajwa jina yangu, niliruka juu.
Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza. Nimesikia Jay akisema huyu anaitwa Jay.
J mgani? Anaitangwa J.
J-Rap, yani J-Rap.
J Rap
J Rap amesema wasanii wengi wanapoteza njia juu ya drugs. Na wewe ukasema wewe ikupotezangi.
Mimi situmii drugs.
So unaweza tuambia, okay, stimulant basi.
Mimi situmii drugs.
Ni stimulant gani unatumianga pombe? Nini ingine unatumianga?
Mimi by the way ile pombe mimi hutumia ni vodka but in tots. Sababu I'm very busy job. Kazi ya kupaka rangi na kuchora, si ndio? Unaelewa? So siwezi taka kutumia drinks design nikiongea na client aone huyu msee ni like, hey, huyu msee ako serious. So mi nikitokea natokeanga vipoa na kazi yangu waga inajulikana ni perfect, na client wangu wote ananipigia nimfanyie kazi anajuanga huo msee ni professional. So hii ya comedy nayo nafanyanga tu nikiwa like tu niko tu poa.
Ukiwa tu sober.
Nikiwa tu niko tu siko sober but like niko kastimu kadogo tu.
Kastimu. Steam ya bangi.
But sikiza nikwambie, drinks na smokes is like ni fun kwangu, like siitumii sana, natumia kadogo tu like nikwe
So wewe vuta fegi kiasi, bangi kiasi, pombe kiasi.
hivyo sasa nakuwa very very busy.
Jaba.
Jaba sikulangi hiyo, nilikuwa nakula kitambo nikaachananga nao, hiyo ndio niliondokea.
Unajua shida iko hapo, acha nikwambie.
Shida ya nini?
Shida iko sababu
Wewe sasa unataka kunihubiria kama pastor, anataka kunihubiria kama pastor, you know opinion.
Wacha kwanza apeane opinion yake. Si kuhubiri, wacha apeane opinion.
Wewe ungekuja kwa kamera pia ukaonekane, sababu
Opinion za zi.
mimi
unaongea
Opinion inakubalika.
hebu nisikize bro, sasa tuko baya, si ndio?
sababu unajua mafansi wangu wanajua, wananijua, na wale wanijua wanijui, mostly wengi hawakuamini kama ni mimi ati naweza dunga suti, you know,
Eh. Oh. Eh, basi lakini kazi poa, kazi fiti bro
kazi fiti.
By the way, mimi nilikuwa na suti hivyo nikasema,
sana. Mimi na appreciate. Na ile kitu mimi naweza kuchenga bro, mimi nakwambia kitu moja.
Na for the first time mimi hiyo siku niko kwa barabara, makamera, masimu masimu masimu, nikashindwa rada, msanii kuja kuja, nashindwa sasa wasee wananiitia nini, na mimi sasa hiyo nangoje.
Bro, mimi
Sasa mi sikujua nimeua mende jo.
kweli kweli. Naruhusiwa, kubalika yani. Nakubali. Eh.
Lakini wacha ni advice wasanii wengi hapa kwa kamera wajue, ukifanya kitu for the first time usianze majigambo, endelea kufanya bidii, si ndio?
Kweli. Ni kweli kweli.
Sababu usipofanya bidii, kwanza wengi wanaingiangwa na kiburi, kujichocha ka kitu kidogo. Umeimba wimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaanza si unajua Wewe umekuwa kwa usanii.
Naelewa. Mimi nimefanya muziki na naweza kuelezea kitu moja. Kuna watu wengi sana pia hawajui jina langu. Ukimuelezea mimi ni msanii anashindwa huyu msanii ni gani.
Oh, eh.
Jio jina ni ya kitambo.
Eh?
Tumekuwa group inaitwa nini? Huko fulani hip hop na tukafanya Makinika Foundation.
Eh.
Makinika Foundation kwenda kwa mashule kuelimisha watu wamakinike.
Eh. Eh. Oh, eh.
Wache hii miandarati kutumia, singine watu wakuwe majua.
Eh. Ndio maana unakaa kama pastor. But wewe si pastor. Eh, kumbe.
Okay. Inakubalika, naweza kuwa pastor ama mchungaji siku moja.
Eh.
Yeah. Lakini
So tutafanya hivi,
Na first time yako kukutana na mimi, wewe ulidhani mimi ni mtu aina gani?
mimi niliona
Ama ushaisikia nikitajatajwa?
tulikuwa na wewe, tulikutana hivi ukaniambia ni aje ni artist.
No, before tukutane, wewe ulikuwa unadhani mimi ni mtu aina gani?
But venye nilikuona nikajua tu msee, huyu msee anakaa ni talented, ako na talent.
Eh. Eh. Nakaa msanii.
Unajua kufanya mambo zako, mtu anaangalianga swaki ya mtu.
Eh.
Venye umetunga anaona msee kuna kitu fulani na anadu.
Eh. Eh.
Kama mimi sasa hivi wase hawezi jua anafanya kazi gani.
Eh.
Lakini mimi ni baba.
But barber shop.
Mimi na chef, mimi nanyoa, mimi kwa baba shop
professional barber.
Eh.
mimi naitwa J Stylist Baba Cut. J Style. Mimi ni master in style.
Eh.
Mimi ni mkali bro, mimi najitambua na naamini ya kazi yangu.
Yes. Eh. Eh.
Kwa kuimba bado sijaiacha muziki. Najitambua.
Eh.